So Friday kuna vile Twitter ilikuwa imewaka na ilikuwa imewaka sana juu ya Morara. So Morara mnaonaje? Mnaona akisurvive wave ya hate ama atadisappear ka akina Kasmuel?
Ata survive.
Mm. Kwani?
Unajua ile kitu inalibamba nayo raya.
Mm.
Hii ndio raya ya kwanza nimeona ni mwanasiasa. Unajua huwezi piga Ruto kama si mwanasiasa.
Yes.
Hizi raya zingine ndio ni ma activist, ma influencer, lakini lazima ukuwe mwanasiasa you guy. Because mwanasiasa kitu ya kwanza lazima akuwe kwa chama. Hakuna story ingine. Lazima ukuwe kwa cha. So ile raya ikishapata chama, sasa wewe kama influencer unaweza ingia ukuwe part of the chama. Juu hizi raya zingine zote hakuna mwenye nishaona amefanya hivyo.
Right.
Apart from Boni alikuwa na ile ni sisi kwa sisi Ukweli Party ile ya miwa.
Ukweli party.
Hizi raya zingine zote na Omtata pia, lakini hawaongelelei juu ya chama yao hivyo. And then hawaendi kwa raya za kawaida. Unajua raya za kawaida you guy. Hao ndio msema kweli. Unajua kitu watu usahau, raya zikikuona ukiongea zoanga zinakuheshimu. Zikiona tu umetokea, hata kama utawapatia do, watabaki wakibonga mbaya, huyu jamaa toagi, lakini watakuheshimu.
Yeah.
Watakuheshimu juu umekaa mkubonga nao na waambie wenyewe mimi naweza kuwa option. So mimi naona ata survive. Morara ni politician. Unajua lazima ukuwe politician.
Yeah. 'Cause
So saizi yeye anatry kudo nini, kuprepare nini yake ya maybe 30, 20, 30 something ama
see 2027.
No,
27
Nilimwona Gedho.
2027.
as
2027.
Nilimwona Gedho. Aliingia Gedho na ndaye. Unajua ukiona mtu anaingia na magari zake Gedho na anasimamisha anaongea na watu, ni msi ako ready ku risk.
Yeah.
Unajua kuna raya tu inaweza lipa hawa si wapigie hiyo ndaye. Si unajua hivyo?
Yeah.
Hapa Kenya unajua kuna raya inaweza lipa tu iseme mpigeni na mawe. So ana risk kuliko watu wengi sana.
By the way, yeah.
Because amefungua ofisi ni Kahawa Sukari and ana prepare for 2027.
Kawa askari.
Ye mwenyewe hajasema he'll be the presidential candidate. Ile kitu ye amesema ni amesema ameanzisha party, a political party,
Kutakuwa na party.
Inject party.
and anataka wase wa join hiyo party. Hajasema he'll be the flag bearer. So I don't know why wase wanamfight. And because this is a political fight, kumekuwa na wase wamekuwa kitreat ati this is an economic fight. Economics na politics ziko attached. Najua Kenya has very shady politicians and that means that the economy does badly. Countries ziko na very straightforward politicians do well. Nacheki. So I think Wakenya, yeah, alafu kitu nanikatiaga na Twitter ni Twitter unapataga kuna raya ziko na followers wengi, but since hakuna mtu anataka kuifollow in like real life, they end up zimejam.
Yeah.
Unajua hizo raya waga zimekula moto.
Yeah.
Yeah. Hata ukiangalia msee yote mwenye ni contrary opinion mwenye amejam.
You guy
Ukiangalia tu tweets zake from June, you guy. No view. Hakuna audience ana reach.
Yeah.
And sometimes they feel like if they want to reach an audience, it's kuhate too. Whatever Morara is doing is good. It's what we've been talking about.
Wacha inject.
Yeah, politics jo.
Wacha inject.
Hata kama like ile raya naona iko close to that dude, and I would urge him to do something. Ni Kasmuel.
Yeah.
Check, because Kasmuel tokea noma fulani amejitokeza. Ako Darasha, ako wapi, ako na Citizen Assembly. So even if they form parties, they can have an alliance.
Yes.
Nachek. So and then from then on we can have a serious discussion. Let's replace these people.
But what about the egos?
Yeah.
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 What about the egos?
Sasa.
Wakenya pia they don't want to see someone being helped. Mkenya ukishaanza kureceive do ni yeah.
Shida inaanzia hapo.
Shida inakuanga kwa do. Na Ruto akiomba do, nakumbuka kuna time Uhuru aliomba do, wase wakatokea.
Shida ni do.
Ilikuwa ni 1 million plate ama unakumbuka hiyo guy?
Yeah.
Yeah, ile zile luncheon na watakuwa nazo.
Wase wakauliza, hawa wase wanaishi wapi?
Kibaki alikuwa nazo pia.
Na si walikuja kumpatia do. Walikuja kumpea do.
Yeah, stakeholder.
Na hao wenye walikuja kupea unye do, hawakumpatia na ile roho ya ati, utapata hii pesa uharibu. Walimpatia tu do, wakamwambia tu we run campaign yako, ukitaka kubuy t-shirt, ukitaka kukomboa nyumba. So Kenya unapata mtu anakuchangia, and then ukiwaambia nimebuy gari, unasikia hapana, huyu jamaa sasa anajiendelesha na gari yake. Sasa unashindwa sasa.
Alikuwa anataka ni Sansani.
Uta campaign aje? Yeah, uta campaign aje na hauna do?
Yeah, Joe.
Una run against a billionaire. Hu billionaire ukiulizwa source of wealth ni gani, asikia aliuza kuku. Ukiambia tu Mkenya moja atokea aseme alikula kuku ya ira, haya hajaitokea. But sasa mse mwingine anatokea anaambia ni aje, mi nipatieni do ndio tuweze kufight tu mse. Mnaanza kumfight nyinyi wote, mnaanzisha hii ujinga, sijui it's a conman.
Kabisa.
Alafu kitu moja ile nimehate juu ya this whole process ni hii whole process imefanya nikaanza kuquestion wase Nilikuwa si question before. Mse kama Gaitho alikuwaga mse mi nilikuwa nataka kuwe leader, but the fact that according to Gaitho everyone is dirty except yeye, niko na shida na hiyo.
Mm.
Acheki, first of all ilikuwa Hanifa na Boni, saizi jo ni Morara, Hanifa, Boni.
Mm. Mm. Mm.
Really?
Niko like, buda jo, wewe peke yako ndio uko clean. Unajua ukikuwaga you're the only clean person, there's a problem.
Mm.
Yeah.
Acheki, so hii raya jo imeingiza nani hapo anaitwa Conman saizi, Morara all of a sudden
Mm.
Ah.
ye ni conman. Nani bado anazusha jua ile pesa ilikuwa donated to akina Boni. Mtu yote anajua vile mchanga wake mchanga jo hiyo do the cause ni kama GoFundMe.
Mhm. Mm.
GoFundMe ni hard sana jo kuiba hiyo do, cause inakuaga lazima ikuwe for a certain cause. Sinakuaga na donate hii do, yani na contribute hii do juu ya this, lazima hiyo do iende kwa hiyo.
Mm. Mm.
Acheki, but sasa vile sana anafanyaga inakaa ni kama hii do ilikuwa inaenda kwa akaunti ya Hanifa, ilikuwa
Yeah.
Yeah.
inaenda kwa akaunti yake. Acheki.
Hata na nini amebonga mbaya leo Miguna. Amesema anataka kujua nani alitoa hiyo nyumba kapatia Morara. Yeye ako concern na hiyo keja.
Juu ya nini sasa?
Ati we want to know who is this rich guy. If you don't tell us you are tainted.
Then what?
Unajua vile anaongeaga.
No, we don't know who funds these politicians.
Yeah.
Yeah, come on.
Plus also Kenya,
And then usisahau kuna watu wenye wanakwambianga sitaki unitaje. Unajua kuna watu wengi sana eh.
of course.
Yeah, of course, yeah.
Yeah, of course. Of course, of course. Alafu pia Kenya, kuna ile time wave inafikanga wanasema this is the guy they want. Unacheki? Like kale kadem ka hizi side za Bomet. Unacheki?
Linet Toto.
Toto.
Toto, unajua hiyo ni hizo ni raya zinasema like this is the lady we want. Kuna raya fulani hapo hivyo sijui ilikuwa Meru.
Ilikuwa ya Meru. Ira iliruka Uhuru. Uhuru alipatia mpaka ndai na ikamruka jo.
Yeah.
Ilimruka kama viunzi na maji.
Alafu akavuka hii side ingine.
Eh.
So there are those and actually kuna those leaders wenye hukuja na wana inspire watu na change. I don't know what happens to them. Sijui Toto amerepresentaje raya za Bomet, sijui hizi side zingine, sijui hawa watu wengine wa Meru.
Ni mama sahi alizaa. Si Toto.
Ni mama, ni agal mama.
Mwite jina yake eh. Eh.
So
Sahi ni Toto si Toto.
Yeah.
yeah, so ndio nasema like au ufandiwa na raya, campaign zao zinakuanga very easy.
Mm.
Unacheki?
'Cause mi nafeel hii time hii raya vile ina travel sana, ndio tunafaa kunabadilisha vitu kwa ground jo, ikiwa huko kwa hewa.
Yeah.
No, but he has left for that assembly smiling. Again, niko sure aliangalia tu Twitter akasmile.
Juu watu wana fight.
Kaona they are busy fighting.
Lakini Morara nimeona kwa Kirinyaga sahi.
But smile yake pia lazima tujiulize how much is he smiling, kama 'cause another thing ile happen on Friday ni I think UDA alikuwa na meet watu wakaenda pomebu Dennis Itumbi, na hizi
Yeah.
Mm.
raya zilikuwa zimevaa yellow, yeah. Zilikuwa zimevaa yellow raya za UDA jo, alafu zingine zilikuwa zinaimba yote yawezekana bila Ruto.
UDA bila Ruto ya.
Hey.
Yeah, jo, na ni wasi wa UDA.
Yote yawezekana bila Ruto.
So I don't know, umse mi bado na insist opposition wakijipanga kidogo, umse atahitaji risasi mingi sana ndio arudi 2027, 'cause I've never seen a president become this unpopular.
Mm. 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 Mm.
I don't remember at any point, hata vile Kibaki alikam kulose 2007, I don't remember at any point akibuiwa na watu wa party yake.
Mm. Mm.
He was still popular na base yake.
Mm.
Umsei saizi ukiulizwa base ya Ruto ni nini apart from Rift Valley, like, and it's not the whole Rift Valley, a part of Rift Valley, base ya Ruto ni na gani?
Mm. Mm.
Base ya Ruto you guy sahi ni kubai. Ruto ata make sure hii IEBC. Unajua hapo ndio mahali watu waangalie sana. Ata make sure afadhali atumie do yake yote kwa IEBC. Do yake yote inaenda kuishia IEBC.
Mm.
Yeah.
Do yake yote inaenda kuishia IEBC.
Itabidi nini wachangamke Gen Z hiyo time ni kuvolunteer tu kama nitangwa agents, eh?
Mm.
Like hii ndio kitu moja ile kawa Kenya tuna need kujua, it's just one day.
Yeah, just volunteer. You don't have to get like to get paid.
Volunteer one day, piga picha, rusha, enda live on TikTok. Let's make it hard for Iraya. Wacha ikirudi yenye irudi, lakini irudi jo kama imesweat rasa mbaya.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini na hizi kupigana tunapigana you guy. Unajua internet unapata wewe for example kama tunafanya kitu na wewe, sisi wote tunafanya civic education. And then sa wewe watu wa kulike unapata mimi naanza kuleta maneno. Nime notice mpaka kwa TikTok you guy. Imeanza kucreep in mpaka kwa TikTok. Twitter imekuwa of course Facebook sasa hata usiongee you guy.
Na raya zijalipwa, siku zitalipwa, watu watatolea na panga, unajua hivyo, siku watu tutanini, but tutaendelea kufuatilia hizi story.
Na raya hazijalipwa.
Yeah.
Wacha tuone what's going to happen hii fight ya against, 'cause mimi kitu moja funny, Ni ile time nili criticize ginani Morara, sikuwa na mfight.
Mm.
Hizi raya zina fight tu msejo namwita con me.
Mm.
Of course I never called the dude a con man. Kwa nasema tu ile design usifanye wase feel Ruto iko desperate, because this dude is not desperate.
Mm.
At some point he might get, but we need to strategize right now. And being political, that's the strategy. Wacha tuanze kustrategize and then let's see. And let's tujue tu iraya vile ile point Kanja na akina Masengeli. Jueni hizi raya jo zinawosha risasi jo zikitungoja 2027.
Mm.
So itabidi hiyo gap ikuwe big kabisa ndio tuweze kutoa huu msee.
Yeah.
But wase bado wanaendelea kufightiana. Msee kama Miguna, sikuwa nimecomment juu yake.
Mm.
Miguna yuko Canada. Shut the fuck up.
Yeah.
Huko Kenya.
Hata wahi tusaidia huyo jamaa.
Ati, oh, Occupy State House uko wapi?
Mm.
Kwenda huko eh.
Huyo hata wahi kutusaidia.
Oh, huyo alirudi, huyo ndio alinichanua amerudi.
Yura iko Canada.
Na alikuwa anapigania hata kuja Kenya kudu nini? Because alikuwa ana fight, I want to go home.
Alafu
Sijui anasema red what, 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 ilikuwa red alert ama ile.
Mm. Mm. At lift the red alert notice, yes.
Miguna kona ujinga.
Mm.
Alafu ujinga ingine, huyu msee nakumbuka kikampeni ya Ruto 2022.
Mm. Mm.
Alafu saizi unatuambia Ruto ni mbaya. We kwenda huko.
Mm. Yeah.
Mm.
Hey, it's either Ruto amekuwa mbaya from day one. Kwa saizi nakuwaga sijui, oh, huyu msee ni mbaya, tainted.
Mm.
Si alikuleta hapa ukakisrasa yake ukaenda kumeet.
Mm.
Mm.
So huwezi tuambia uko na principles kutushinda. The same way sikuwa nataka kubring up hii raya but imecome up. Unacheki raya inaitwa nani hicho? Hii Masculinity Saturday.
Mm.
Mm.
Nicheki ile post yake.
Mm.
Ati Ruto is going to be a better president. He's masculine.
Mm.
He's nini.
Mm.
Anasema he's disciplined,
Mm.
He's disciplined.
family man, doesn't drink.
He's a family.
Alikuwa ameweka vitu.
Huyo ni mzee anaongea hivyo?
Haya, niliona hiyo post yake akisema Ruto.
Si ndio? In 2022.
Mm.
Alafu saizi natokea ati hamjui sarcasm, motherfucker, tunajua sarcasm. That was not sarcasm.
Mm.
Ulikuwa na kisrasa, but saa hizi
Mm.
Mm.
ikakuendea vibaya.
Okay.
Mwambiaga wasi, kikamtu mimi na Ruto, Raila ananiambiaga na support Ruto.
Mm.
Ruto ameni block. I've always criticized this dude. Si ati kitu imekama up leo.
Mm.
Mi hii raya nimekuwa nikicriticize jo from day one. Waga imeni block. Hawezi kuona kisrasa ya Ruto, then ile time kila mtu anamcriticize sema ni sarcasm. We know sarcasm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
And that was not sarcasm. Kusema he's masculine, he eats meat in the morning.
Mm.
Mm.
Actually,
We.
Hiyo si sarcasm. Hiyo ni
actually not even.
Huyo ni msee anakaa ni kama alikuwa anataka a couple of
kwenda.
Yeah.
And
baby oils
Yeah,
then mahali penye
from Diddy.
yeah. No, lazima ongeze not dede.
Yeah, huwezi sema tu hivyo.
Plus unajua, yeah, ni raya
manze.
Can't gas up a guy like that.
yako, sini.
Yeah.
Alikuwa anachoma, lakini mahali alichoma kabisa kwa hiyo post yake ni mahali alisema disciplined kids.
Mm.
Nilijua huu ni mwere. Because watoto wa
Oh, alisemaga akina nani ni discipline.
Mm.
si alisema hivyo, farm father.
Oh.
Mm.
Disciplined kids.
Hawa si wana nini mathri zinasumbua watu hapa.
Ukiangalia Charlene
Yeah.
Mm.
anajifunza kuvaa heels na shindo hizi na yeye anasema nini?
Yeah.
Disciplined aje? Kwa discipline.
Alafu unajua, sijui kama mnajuaga hivi jo, ikika mtu kubonga juu ya Ruto, ukishamsifu hivyo unajua huwezi sema tu not dede.
Mm.
Unajua, Dede Nyoro atakuwa pale, I'm still
Yeah. Yeah.
I'm saying today.